Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kupitia Twitch channel, T-Pain alikuwa akifanyia mahojiano na DJ Akademiks na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki, and kitu kikubwa ambacho walikizungumzia pia ni kuhusiana na T-Pain kuulizwa kama way back aliwahi kupata shows nyingi sana kiasi kwamba akaamua kumtumia mtu mwingine, yani kufanya ile body double, mtu mbadala, mtu ambaye anataka kufananishwa naye, yani kufanana kwa kiasi fulani hivi, kuhusu kwenye baadhi ya matamasha kuperform kama T-Pain, ili mradi tu kuweza kupata fedha kwenye matamasha yote ambayo amekuwa booked. Na T-Pain akasema kwamba hajawahi kufanyia kitu hicho kwenye maisha yake yote ya kimuziki, ila kwenye maisha yake ya kimuziki amekuwa na watu ambao walikuwa wakifanya vitendo hivyo na kumtaja Akon pamoja na kaka yake ABUU. T-Pain kwenye maelezo yake akawazungumzia wawili hawa, yani Akon pamoja na kaka yake ABUU, ambapo akasema hivi: miaka 2000 kipindi ambacho Akon alikuwa akifanya vizuri sana kimuziki, ndani ya mwezi mmoja tu alikuwa akipata shows nyingi sana kwenye maeneo tofauti tofauti, na alichokuwa kikifanya sasa anamtumia kaka yake kwenye baadhi ya matamasha kutokana na kwamba alikuwa busy, yani for instance Akon ana perform sehemu fulani, basi ABUU naye pia ana perform sehemu nyingine, na kutokana kuwa wana mfanano mkubwa sana, so ilikuwa ni ngumu mashabiki kuweza kufahamu kwamba anayeperform on stage ni ABUU na sio Akon kutokana na mfanano wao. Na sio hivyo tu, uwezo wa ABUU katika lip sync ama kwenda line to line kwa nyimbo zote ambazo Akon alikuwa amezitoa na zina hit kwa wakati huo. Hivyo hivi ndivyo ambavyo alikuwa akitengeneza pesa wawili hawa, ama Akon alikuwa akitengeneza pesa kwa njia hii, yani kwa kumtumia kakake kwenye baadhi ya matamasha ambayo yeye ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuperform kutokana na ubize pia wa matamasha mengine. Ukitazama kiukweli picha hizi za zamani za Akon pamoja na kakake kuna mfanano mkubwa sana, licha kuwa kwa sasa kuna tofauti kidogo, yani ABUU ukimtazama unamwona kabisa yupo kwenye sura yake na Akon, lakini picha za zamani kulikuwa kuna mfanano mkubwa sana upande wa mwili, yani ukubwa wa mwili na hata sura, unywaji na uwekaji wa ndevu kama ambavyo unaona kwenye baadhi ya picha kama hizi. Una kipi cha kusema juu ya hii siri ambayo ameisema T-Pain? Na T-Pain kwenye maelezo yake alisema kwamba hiyo ilikuwa ni katika era ambayo hakukuwa na mitandao ya kijamii, yani kutokana kwamba sasa hivi ni rahisi sana kuweza kumfahamu Akon ni nani ama star huyu ni nani, na hata kudanganywa ni ngumu sana on stage, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. And hilo ndilo lilikuwa tobo kwa Akon kwa kuzipata pesa zake. Hii hapa ni SNS Mini Gen.